Jina langu ni Rumisha Ulomi, mtaalamu wa masuala ya kijasiriamali pamoja na maendeleo ya sekta za kijamii. Karibu sana kwenye Afrika Rafiki Radio Show, kipindi maalum kwa wanajamii wanaopenda maendeleo. Kipindi hichi kinakuletea masuala mbalimbali ya kijamii pamoja na masuala ya kijasiriamali, maendeleo ya ujasiriamali jamii, tukizungumzia masuala mbalimbali yanayogusa jamii na yanayoweza kuleta mafanikio katika jamii. Kumbuka msimu uliopita basi tulipata nafasi ya kuzungumzia swala zima la malengo. Tuligusa sehemu mbalimbali. Kama ulikosa nafasi hiyo ya kusikiliza kipindi hicho kilichopita basi au kukitazama kipindi kilichopita, kumbuka unaweza kuangalia kwenye channel yetu ya YouTube au unaweza kutembelea kwenye www.yourlisten.com/Afrika Rafiki. Siku ya leo basi, kama tulivyokuahidi kwenye msimu uliopita, tulisema kwamba msimu huu unakuja tutaingia in deep kuangalia zile nyanja mbalimbali za malengo ambazo tuliweza kuzungumzia, aina mbalimbali ya malengo katika maisha yako ambazo zitaweza kufanikisha lile lengo lako kuu. Basi usiende mbali sana, karibu sana. Tutaenda kwenye break fupi, afu tukirejea hapa basi tutaenda moja kwa moja kwenye mada ya leo ambayo tutaangalia vipengele viwili katika malengo ambayo tulizungumzia siku ile, yakiwa ni pamoja na malengo binafsi na malengo ya kiafya, ni jinsi gani ya kuyaweka, yana faida gani katika maisha yako. Usikae mbali sana, usiondoke, tuende kwenye break fupi, tukirudi hapo tutaendelea moja kwa moja na malengo hayo.
Uza na Nunua Chapchap inakupa fursa mtu binafsi na wewe mjasiriamali mdogo kutangaza, kuuza na kununua kile unachokitaka Chapchap kupitia mtandao. Tunakupa fursa kutangaza kile unachouza kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii pamoja na blog na website zetu. Haijalishi wewe ni nani na unauza nini, kamata fursa hii sasa kwa kuwasiliana nasi kupitia 0623991894, 0623991894 na tufollow Instagram @uzanunua chapchap na Facebook @AfricaRafikitz. Uza Nunua Chapchap, njia rahisi kutangaza na kufanya biashara mtandaoni.
Naam, baada ya break hiyo fupi, karibu basi kwenye kipindi cha Afrika Rafiki Radio Show, kipindi maalum kwa wanajamii wanaopenda maendeleo na mabadiliko chanya, tukizungumzia masuala mbalimbali ya kijamii pamoja na maendeleo ya sekta za kijamii na ujasiriamali kwa ujumla. Kumbuka kama msimu uliopita hukuweza kusikiliza introduction ya kipindi hicho, basi unaweza ukakisikiliza moja kwa moja kwa kukiangalia kwenye channel ya YouTube yetu au ukaendelea kusikiliza kwenye www.yourlisten.com/Afrika Rafiki na pia ukakisikiliza kipindi hichi. Siku ya leo tulikuahidi kwamba tutazungumza mambo mawili makuu ambalo ni vile vipengele vya malengo, aina ya malengo. Tulizungumzia malengo tofauti tofauti ambayo yatakayokuwezesha wewe kufanikisha lile lengo lako kuu. Tukiangazia siku ya leo tunaangazia malengo ya aina mbili, vipengele, malengo ya aina mbili ambayo ni sasa na malengo binafsi pamoja na maendeleo ya kiafya. Haya ni malengo ya aina gani? Tukiangazia kwenye malengo binafsi, haya ni malengo binafsi ambayo wewe kama wewe yanakuhusu wewe binafsi, hayahusishi biashara yako, hayahusishi mtu mwingine. Haya ni malengo ambayo wewe kama wewe kimwili ama wewe kama wewe kibinafsi ungependa kufanikisha, ni pamoja na malengo ambayo ya vile vitu ambavyo wewe unapenda kufanya binafsi, havihusishi vitu vingine vyovyote. Haya ni malengo binafsi. Malengo ya kiafya ni malengo gani? Malengo yako ya kiafya ambayo wewe kama wewe umeaseti kwamba mimi kiafya ninataka niwe namna gani. Ili kufanikisha lengo kuu ni lazima tuwe na afya imara na ni lazima tuwe na malengo mazuri ya kiafya. Hii ikiwepo ni pamoja na kuseti malengo kwamba kwa mfano unaseti malengo ya kiafya, baada ya miaka 5 nataka bado niwe fit, nitafanya vipi kufikia ile lengo la kiafya niwe physical fit? Ikiwepo ni mojawapo ni kufanya mazoezi, labda kila siku nitakuwa ninafanya mazoezi mara mbili, mara mbili kwa wiki. Hii itakusaidia wewe kuwa na afya bora na imara. Malengo binafsi ni ya vile vitu ambavyo unataka kufanikisha wewe binafsi. Kwa mfano mimi nataka labda binafsi ndani ya miaka 2 niwe nimefanikisha kurekodi track kadhaa za muziki. Na wewe pia unaweza kuwa na malengo binafsi. Kwa hiyo tofauti ya malengo haya ni malengo ya kiafya na malengo binafsi ni kwamba malengo binafsi ni yako wewe mwenyewe, malengo ya kiafya ni malengo binafsi ya kiafya kwako wewe. Tukishaangazia hapo tutaona kwa mfano labda nitafanya vipi ili niweze kufanikisha lengo langu la kuwa na miaka 70. Wakati nikifika miaka 70 niwe physical fit. Nitakuwa na check up za afya mara mbili kwa mwaka, nitakuwa na mazoezi tofauti tofauti. Hii ni lengo la kiafya. Malengo binafsi, baada ya miaka 2 nataka niwe nimefanya track record kadhaa, nataka niwe nimerekodi kadhaa, nataka niwe nimefanikisha kitu fulani cha kwangu binafsi ambacho kisichohusisha biashara. Ili kuweza kufikia lengo kuu ambalo tulilizungumzia msimu uliopita, ni lazima tuweze kuwa na haya malengo. Siku ya leo tumegusia malengo ya aina mbili ambayo ni malengo binafsi na malengo ya kiafya, ambayo malengo binafsi ni malengo yako wewe mwenyewe personally, malengo yako binafsi hayahusishi kitu kingine chochote, hayamuhusishi mtu mwingine yoyote. Ni malengo ambayo mimi binafsi ningependa kuyafikia. Kwa mfano, ningependa kusoma vitabu 10 ndani ya miaka 2. Hayo ni malengo yangu binafsi, hahusishi mtu mwingine yoyote. Malengo yangu ya kiafya ni kwamba nifikishapo miaka 70 nataka bado niwe na afya imara. Nitafanya vipi kufikia lengo hilo kuu? Ni lazima niwe nafanya check up za afya, ni lazima niwe nafanya mazoezi tofauti tofauti, ni lazima niwe nafanya psychological action ambao ni kuhusika na nyanja mbalimbali za kuimprove psychological condition yangu mpaka pale nitakapofika miaka 70. Tumezungumzia malengo hayo kwa siku ya leo, niishie hapo hapo. Kumbuka tutaendelea pia kuendelea kugusia vipengele mbalimbali ambavyo vilikuwa kwenye kufanikisha malengo. Kwa siku ya leo niishie hapo hapo. Naomba ubarikiwe na ambalo tumeishia siku ya leo. Tukutane tena kwenye msimu ujao tukizungumzia aina nyingine ya malengo. Shukrani sana, endelea kutufuatilia Afrika Rafiki Radio Show, kipindi maalum kwa wanajamii wanaopenda maendeleo na mafanikio chanya, tukiangazia vitu mbalimbali katika jamii zetu pamoja na ujasiriamali na mafanikio katika biashara. Nikutakie kila heri, tukutane Facebook www.facebook.com/AfricaRafikitz, kwenye Instagram www.instagram.com/AfricaRafikitz, kwenye Twitter unatukata kama @AfricaRafiki, na pia kwenye kusikiliza vipindi hivi kwa njia ya audio unatupata kwenye www.yourlisten.com/AfricaRafikitz. Nikutakie kila la heri, tukutane kwenye msimu ujao wa kipindi kingine tena.